Naam, kama wasemavyo Waswahili kwamba anayeumwa na nyoka akiona ukambaa hukimbia, lakini inaonekana sio hivyo katika masuala ya usalama yanayofungamana na kisiwa cha Lamu, kwa sababu sio mara ya kwanza kwa shambulizi la kigaidi kushuhudiwa katika kaunti ya Lamu. Hata hivyo, shambulizi la leo limeibua maswali mengi kuhusu ni kwa nini kisiwa hiki kinachofahamika pakubwa kwa utalii hulengwa na mashambulizi ya aina hii. Raquel Muigai anachanganua zaidi.
Kaunti ya Lamu, pwani ya Kenya, imejitenga kama kivutio cha watalii humu nchini na pia eneo la biashara kwa wale wenye matumaini ya kujiendeleza kimaisha. Ila imejipata na kuwa uwanja wa vita dhidi ya ugaidi kati ya Kenya na wanamgambo wa Al-Shabaab. Ni siku ya Alhamisi ambapo watu watatu waliokuwa abiria kwenye basi hili walifyatuliwa risasi na kufa kwenye tukio la kigaidi. Shambulizi la leo likielezewa na wachanganuzi wa masuala ya usalama wa nchi kama nafasi ambayo wana Al-Shabaab walichukua kujipa sifa, haswa baada ya kifo cha jenerali mkuu wa Iran Qasim Soleimani.
Al-Shabaab has basically taken advantage of this pregnant moment and launched an attack on a U.S. asset.
The attacks are going to be sponsored on American interests across the globe, and you and me should be more worried that some of those interests are the basis and the American interests that we deal with on day-to-day basis.
Lakini kambi ya wanajeshi wa Marekani au chochote kilicho na uhusiano wa Marekani hakipatikani Lamu pekee. Mbona basi ikawa kaunti ya Lamu ndio mlengwa, ikizingatiwa vitendo vingine vya kigaidi vimekuwa vikitokea hapa?
One, lines of logistics. Two, the ease of access to that camp for that matter. Lamu is almost, what you'd say, ungovernable spaces. It has loads of that. Boni Forest is very expansive, it's a very difficult terrain. And we know the Al-Shabaab elements or terror cells are embedded therein. A lot of military activity, counter-insurgency activities are going on down there.
Wataalamu wanasisitiza kuwa kukaribiana kwa kaunti ya Lamu na nchi ya Somalia inachangia pakubwa, kwani licha ya kundi la Al-Shabaab kuwa na asili ya Somalia, nafasi hiyo imewawezesha magaidi hawa kueneza mizizi yao humu nchini.
Identifying or separating the terrorists from the bona fide Kenyans is very difficult, and therefore the military and security agencies have got to move in there with a lot of care so that they do not harm the civilians. And that in itself has made it very difficult for the security agencies to flush out Al-Shabaab completely.
Huku idara ya usalama ikijaribu kwa udi na uvumba kuweza kuwafurusha wanamgambo hao kwenye msitu wa Boni. Jukumu kuu kulingana na wataalamu hawa ni kuwa imesalia katika kuleta uaminifu kati ya wananchi na wanajeshi, hilo likiwa kama njia ya kuzuia baadhi ya visa hivi, haswa kuzuia vijana kushawishiwa kujiunga na kundi hilo. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.